Mtu sio nyau, dunia ni capitalism. Yaani mwenye degree anaenda kumsikiliza mtu mwenye zero.
Yaani mwenye degree anamsikiza mwenye zero. Maisha ya capitalism, jump jump no position, who are you? Standard 6, standard 7. Darasa sijawahi kuliona kirefu chake. Sawa, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Sawa, hamna hamna ndimo mlimwamo, lakini hii mwalizi ya mbambadu. Kila ukipandayo akioti. Sawa, maskini hana kiapo, fukara shauriki. Oya, wema akiba, hakuna sofa, asofaa kafaa. Habari ndo hiyo. Unaona ufalme huu. Mambo ya binzari hii hapa milioni 25. Nimetoka kuchukua leo toano. Dotto Magari influencer, unaona? Jina langu kabisa Dotto Magari influencer. Imechapishwa Uingereza hii, imeletwa na ndege.
Dotto umetoka kuchukua lini?
Leo nimetoka kuchukua toano hii. Dotto Magari influencer, unaona?
Sawa, huko leo utafika.
Milioni 35. Nilikosea kusema hivyo, hii hapa. Hii ndio bajeti yako wewe kwa Manara akupe blaza. Yaani blaza hii akiitoa wafanyakazi wake 50 ofisini wote ndio mnakula mshahara wa mwezi.
Dotto acha dharau.
Haki ya Mungu, blaza anajua vitu hivi. Blaza si anavyo Manara anajua vitu hivi.
Sawa, bana.
Sijui kusoma wala kuandika, kila ngai nilivyojipata. Kuna watu mkivaga hivi mnajishaua mkikaa huko mjini, sijui Masaki, sijui watu Fudenke, mnafanya hivi mikono yenu kama vilema.
Mafukude.
Angalia sasa mimi maisha katalizi. Nimemaliza ufalme saa hii milioni 40. Hapa usiseme, hapa usiseme, hapa usiseme. Hapa Adam na Hawa. Unataka kuongea nini? Niache, nimetoka mbali, nimejitafuta. Nimepambana sana, nimepigwa na soko zima la Kariakoo, mwenye nyanya, mwenye ndimu, mwenye chumvi. Usione napumua saa hizi. Nilikuwa sipokeleki. Sawa. Kwa hiyo ukiona watu wanahadisia hadithi zangu, we pita kule. Sawa, usitaki kupoteza muda. Sawa, utakuja kujilaumu baadaye. Mwache kama Dotto Magari. Watu wanaonijua mimi hata hawashughuliki kabisa. We mtu mjinga kabisa. Una yani, oya bro, pambana kivingine, acha kumfuatilia Dotto Magari, utapoteza muda. Kwenu litakuwa turubai nusu sekunde tu. Unasemaje naye panki kama mcheza X?
Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera yuko mwanangu sana Mlindwa the Graphics, mtu ambaye anafanya kila kitu kinakuwa kinaonekana angavu. Hiyo ilikuwa ni introduction tu. Exclusive kabisa, tuko na Dotto Magari, influencer, my brother, inakuaje?
Poa mdogo wangu, vipi?
Shwari, intro yako imekuwa ndefu sasa Dotto.
Kwa nini?
Yaani umejielezea sana wakati wewe
Ujue kuna watu wanajifanya wanatujua, kumbe hawatujua, wanatujua mko kwenye mitandao ya kijamii. Sawa? Sisi watu wanaotujua hawazungumzi kabisa. Yaani wanakuambia tu neno la mwisho, mwacheni wanachokifanya kiendelee. Alikotokea mwacheni na hivyo vitu wanavyovifanya. Sio, unanielewa? Mimi
mpaka sasa hivi Dotto kuna watu bado wanakufuatilia.
wengi tu, unajua ukishakuwa brand, unajua mimi sijulikani. Mimi tayari nishakuwa star. Kuna kujulikana na star. Mimi nilijulikana kipindi nachukua vya watu. Pap. Changu. Pale ndo nilijulikana. Hivi sio mnanielewa nyinyi? Nyie wajinga wajinga, mwenye ujinga kichwani. Mimi saizi sijulikani, mimi tayari nishakuwa brand star ulimwengu wangu. Nilijulikana pale nachukua viatu. Pap, acha chako changu. We tulia, tatoa kubwa. Si sasa hivi hapa ipo ya halali. Si unanielewa?
Sasa
Kwa wajinga wajinga muelewe, mtambue. Hii level nyingine, mimi nishapambana sana. Mimi nishakasimama katikati ya barabara na wasubiri wanatokea wapi? Wewe unaweza? Acha bwana, niache niendelee na kelele zangu kwenye mitandao. Niache niendelee kubweka. Niache niendelee kuangalia maisha yangu yanaishia wapi. Sawa bro, acha kabisa. Narudia tena na kusiacha. Utakuja kujishangaa kwenu, watakuja kusahau dunia. Oya, si unajua tena mtu siku mbili tu akizikwa watu wamemsahau. Wewe hata kusahau. Miaka 12 watakuwa wanakumbuka kwa nini ulifanyaga hivyo. Acha bro, endelea na maisha yako. Ukikuta hadithi za watu pembeni, pita kule. Ziache ziendelee kama zilivyo. Hao wenzio wanajiamini kama wewe, sasa utapotea.
hivi Dotto, mara nyingi unapenda sana kutoa historia hiyo kwamba before ya wewe kuwa hapo kuna maisha fulani ambayo ulishawahi kupitia. Ugumu wa maisha ndio ulikufanya ukawe unaenda kuchukua vitu vya watu wengine.
Kwa maisha yetu ya watoto wa mjini, yani kwa mission zetu watoto wa mjini, lazima upitie slogan hizo. Huyo anaokongopea sio hajapitia, acha acha, huyo muongo. Maisha ya zamani, ukiamka tu asubuhi, ukirudi shule basi mnakutana tu sehemu moja wote. Sawa? Kwa lazima mbadilishane mawazo ya kijinga. Kwa hiyo hakuna mtu asiopitia mambo hayo. Kukaba sio barabarani, sio kupola simu kwenye madaladala. Kipindi hiko ziko simu zile Nokia area za namna hii. Area kidole gumba zile. Wewe hujazaliwa. Huko kwenu Sinimbi, hata Manara hajakutumia nauli kuja. Zile area kidole gumba wewe ulikuwepo mshamba wewe. Wewe unaniangalia mshamba, zile area kidole gumba ulikuwepo. Siemens unavaa kamba hapo. Ulikuwepo, acha kufuatilia maisha ya watu mshamba wewe. Mimi nishakupigeni teki.
Sawa, alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Mtu anaonijua mimi anasema mwacheni Dotto Magari endelee na mipango yake ya makelele. Mshamba, unatafuta contact kumtaja mimi. Taje marehemu bibi yako kaburini kwa contact.
Nani huyo Dotto? Nani huyo Dotto?
Washamba tu, wanajijua wenyewe. Alafu mimi ukiakanyaga hapa ipo. Mbali hapa ipo kwanza naanza mambo si unajua? La Kimasai na kutolea na kuchepa.
Uko fiti lakini Dotto.
Ah wewe. Mjomba, mimi sijaenda China kubeba mizigo au kufanya nini kama watu fudenki. Mimi nimeenda kucheza kata. Kaka. Wewe mwenyewe ukiakanyaga napiga mshipa mdogo huu.
Mimi mwanao.
Oya, napiga mshipa mdogo huu. Papa.
Mimi mwanao.
Shauri zao. Wewe siku ya kanyage uone. Naona mnaongeaga sana kwa mkiwa pembeni. Si unajua nishapitia maisha haya narudia tena. Nitakurukia mabeki juu ya mabega utashangaa.
Sawa.
Shoziniga anasubiri.
Mimi Dotto, kitu kingine ambacho pia nilikuwa nahitaji kukifahamu. Tukio gani hasa labda pengine unalikumbuka kwenye maisha yako kipindi ambacho ulikuwa unafanya matukio ya wizi na nini, labda ni moment gani kubwa?
Nikwambie kitu. Kwenye maisha simulizi matukio yote ni mabaya tu. Hakuna zuri. Sawa, huyu anakuambia sio hili ndio lilikuwa la mwisho, la mwisho nini? La mwisho uhai wako tu. Sawa, matukio yote mabaya tu. Hata wewe tukikaa hapa nikikupiga chembe tayari tukio baya. Si nataka kukata uhai wako sasa. Tukio lote ni baya tu. Eti mtu mwingine anapiwa kwenye media sio mitandao ma interview. Eti tukio gani uliona kwa kweli litakufanya vibaya? Tukio baya uhai wako tukutolewa basi.
Sasa kipindi unapigwa nyanya, umechukua vitu vya watu na nini, kitu gani labda hasa kilikufanya hadi leo tupo wote hapa? Yaani kitu gani ambacho kilikuokoa kwenye ile moment?
Hii si dunia bwana. Usipofunzwa na ulimwengu utafunzwa na mamaye. Kwa hiyo unaangalia mwenyewe watu wanavyokukataa, watu wanavyokualasi. Kwa hiyo mwenyewe ukitoka jela unatulia sasa. Bwana, mimi sasa niko tayari hata mnitume kitunguu gengeni naenda jamani, nimesalenda. Ndio pale watu sasa wanakupokea, wanakujaribu. Bwana, utasimamia kitu hichi. Bwana, empeleka kitu hichi sehemu fulani. Watu wanakujaribu, wanacheza na akili yako. Huyu kweli kaacha, huyu kweli katubu. Unajua katika maisha hakuna kitu chochote zaidi ya uaminifu tu. Sawa. Kwa hiyo mimi nilivyokuwepo jangili, nilivyokuwepo mafia, baadaye sasa nikaja kujimudia Mungu wangu kuwa mwaminifu. Na sisi watu waliokuwepo majangili, mamafia, tukija kuwa waaminifu tunakuwa waaminifu wa ukweli kushinda hata yule mtu hajawahi kupitia vyama hivyo. Ndio mimi hapa. Yaani wote ni uaminifu. Hizo zote ni hela zangu. Kwa hiyo ni uaminifu. Kipindi hicho mimi nikimwona mtu hivi namvizia nikate kidole niondoke nacho. Ka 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 natoa Kimasai kata shingo hiyo.
Hivyo nakumbuka polisi umewahi kwenda mara ngapi?
Hizo stori za kijinga, polisi lazima uende kwa sababu silikuwa nahatarisha maisha, maisha yangu no slogan. Sawa, maisha yangu no slogan. Kwa hiyo polisi muda wote lazima unaripoti tu. Jamii si haikutaki huku na wewe tayari unatenda maovu. Unaweza ukaachiwa leo Jumanne, unaweza ukaachiwa leo jioni uko hivyo. Kwa hiyo huwezi kusema mara ngapi. Huyo anaongopea watu si polisi shauri mara 100 ni ujinga.
Kweli.
Ni ujinga. Polisi muda wote, hata sasa hivi hata unaweza ukaenda polisi. Si mipango ya Mwenyezi Mungu. Jitu tu linakutaja tu from nowhere. Mpaka ukifika kule ndio ukweli utajulikana. Basi tulimradi ajue tayari nimeshinda. Mtu fulani nimemfikisha kwenye jamhuri. Hivyo.
Bana Dotto, nadhani imepita kama mwezi ulienda ku pay bill ya mwanamke wako ambaye uliwahi kuzaa naye kupitia kituo cha Wasafi TV. So kuna baadhi ya mastaa pia kama Mwijaku pia Baba Levo
Samani, unasemaje? Utaniuza sasa hivi. Wale sema star, wale vielele. Star Mungu tu duniani. Sawa, star Mungu tu asiojulikana. Wale vielele. Kwa kauli yako.
wakaanza kukupiga vikumbo kama Dotto angekuwa na hela anavaa dhahabu kama hivi, anavaa bracelet ambazo zimeandikwa jina lake, iweje aende kupay bill kwenye media?
Hivi vitu havifanani na familia. Sawa? Hivi vitu havifanani na familia. Yule alikuwaga mwenzangu tangu miaka hiyo 2000 sijui na ngapi. Baada mimi maisha yangu alikuwa tiatia maji ndondondo simchururu akanitupa. Sawa? Akawa anioni tena akanitoa kabisa kwenye ufalme, wewe babu. Sio unanielewa? Baada ya kukaa kuniona sasa babu kaibuka na wewe kule naye kaibuka. Sio kwa hiyo pale akaona kama atapata ufalme, sio atakuwa star. Yaani hata sijaelewa. Na ndio maana nikaenda pale mtu mzima nikatuliza shobo.
Kamwaga sana pesa.
Nikampa maisha yake anayoyataka, yeye kipato chake, maisha yanaendelea. Kwa hiyo alioniona mjinga, alioniona nimezalilika, yeye na akili yake na mawazo yake na fikra zake. Kile kitu kiko kwa binadamu yoyote, sio kwa maskini tu, hata kwa kipofu ombaomba barabarani wanapelekeana watoto barabarani. Sawa eh? Kwa hiyo usije ukashangaa kwa Dotto Magari eti mwenzie alimfuata pale kudai hela, ni vitu vya kawaida kwenye jamii. Sawa, kama wale wasioona wanatiana mimba barabarani na wanapelekeana watoto, mchukue, sitaki tena na hawaoni. Itakuwa mie.
Lakini sasa hivi mko fresh.
Hakuna fresh yoyote, kila mtu ana maisha yake.
Sawa.
Lakini bado unaendelea kuhudumia kama ambavyo
Huwezi kumnyima haki yake, si ndo tushazaa sasa. Huwezi kumnyima haki yake hata awe wapi. Kinachotakiwa mtoto akikua unamchukua baba. Kuna miaka ipo. Ya ustawi wa jamii wenyewe wanawekaga miaka 10 sijui. Basi unamchukua mwanao, maisha yanaendelea. Hata pale na uwezo wa kumchukua. Sema kwanza mtoto akae na mama, bado dakika 2 mtoto anamtaja mama. Kwa hiyo pale unamwona, unajua mtoto na mama eh? Hivyo.
fujo
Uniona mimi mjinga, sio aliona mimi nimezalilishwa, sio brand imeshuka. Mimi brand haipo vile. Mimi brand yangu ipo mitaani. Haipo kama watu Fudenke sijui wapi, sijui Masaki, sijui JJ Blue, sijui Emirate, sijui never ever. Sawa, mimi brand yangu ya mtaani ndio ilionifanya mpaka nijulikane, dunia initambue, mpaka nikaitwa influencer.
Dotto Magari.
Magari, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo.
Zile vurugu ambazo ulielezea mule ulikuwa unajaribu kushare na watu kwamba sometimes anaenda kumfanyia fujo mwanamke ambaye uko naye sasa hivi ambaye wewe ni mke wako. Tayari ameshasitisha hivyo, sasa hivi hafanyi.
Hawezi kuja tena, vile si vitu tu vya kawaida kwenye jamii. Sawa, si unajua mtu anavyojitafuta mpaka akupate. Kwa hiyo ataanza vimbwega vingi, mara huku, mara kamtupa mtoto getini, hivyo.
Sasa hivi hafanyi.
Hawezi kufanya vitu hivyo, hawezi kufanya vitu hivyo tena. Hata watu baadhi walivyorudi walimwambia, sawa, vitu hivyo havitakiwi. Kinachotakiwa ni kufuata wakubwa, kufuata maelekezo. Sasa pale alivyoenda alipata nini?
Kama sio kudhalilishana.
Na ndio maana mimi ni mtu wa mjini na maneno, lakini watoto walishangaa siku nimepoa. Sijataka maneno na mtu, nikaona mwache atake anachokitaka, anachokifanya. Hii nchi ya uhuru, nchi ya mama hii. Kwa hiyo mtu anachojisikia kufanya mwache.